Mheshimiwa Mwenyekiti, uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji katika wilaya ya Mkinga umekuwa shirikishi ukihusisha halmashauri za vijiji, kamati ya usimamizi wa matumizi ya ardhi ya vijiji, baraza la ardhi la kijiji, kamati za usuluhishi wa mipaka ya vijiji, wananchi, sekta na wadau mbalimbali waliopo ndani kijijini, wataalamu na viongozi ngazi ya kata na halmashauri ya wilaya, hasa timu ya usimamizi shirikishi wa matumizi ya ardhi. Mafanikio yaliyopatikana kupitia zoezi la uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ni kama yafuatayo: kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji 46, kupima mipaka ya vijiji 34, kusuluhisha migogoro 14 ya mipaka ya vijiji vilivyohusisha vijiji 26, wananchi kupata elimu ya sheria ya ardhi na taratibu za umiliki wa ardhi, lakini pia kuwezesha ajira ya muda vibarua kwa vijana takriban 135 walioshiriki katika usimikaji wa mabango yanayoonyesha matumizi ya ardhi iliyopangwa. Kutokana na agizo la mkutano wa baraza la madiwani uliofanyika tarehe 16 na 17 mwezi Mei 2024 la kufanya marekebisho katika baadhi ya vipengele vya ada na ushuru ambavyo vilionekana kuwa juu na kutakiwa kupunguzwa, kata zote 22 pamoja na wadau wengine wametoa maoni yao kuhusu marekebisho ya vipengele hivyo ambayo tunayawasilisha ili kupata mapendekezo na kuidhinishwa na baraza la madiwani. Baada ya kupokea maoni yetu leo hapa, hii peji inavyoonekana hapa ndio itakayoenda kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na baada ya hapo ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, na mwanasheria mkuu wa serikali, mpiga chapa wa serikali, na ndiyo itakayo.
Mimi naona ni faraja kwa sababu ni jambo ambalo tulilibua sisi kutoka kwa wananchi wetu, imekaa vizuri na wananchi wataunga mkono yale ambayo tumeyaongeza ama tumeyapunguza. Lengo kubwa si kushindana, lengo kubwa ni kufanikisha. Katika matumizi bora ya ardhi katika vijiji 46 ndio sistimu ya serikali kuu inataka vijiji vyote viingie kwenye matumizi bora ya ardhi. Limefanyika, limepita, iko vizuri. Hawajaelimika, elimu inahitajika, wapewe elimu ili waungane na wale wenzao wa vijiji 46. Ni hilo tu, sidhani kama kutakuwa na ugumu wakati mtu ameelewa. Kinachotakikana ni ufahamu, wapewe elimu wale viongozi ambao wako na shida ama wananchi ambao wako na shida. Wakielewa basi wataelimika, mambo yatakwenda vizuri. Madiwani wana shida kwa sababu waliopitisha ni wale waliotaka wananchi. Wananchi waliomba turudishiwe kama vile mwanzo, na sisi tumekaa, tumejadili, tumeona tuwapitishie. Iko vizuri.
Jambo hili litaleta tija katika halmashauri ya wilaya ya Mkinga, kwani utoroshwaji wa mapato utakuwa haupo kwa asilimia kubwa, kitu ambacho kitapandisha mapato kwa kasi mno. Mimi mwenyewe nimefarijika mno, nimefarijika sana kwa kukubali maelekezo walioyataradhia na walioelekeza wananchi.
Yaani kwa hili lilofanyika leo, kwa mabadiliko haya nimefurahi sana. Tutaongeza mapato kwenye halmashauri yetu kwa mawazo yangu mimi. Manake mwanzo kwa kukosekana elimu. Elimu imetolewa, watu wameelewa, na imani hata wananchi nao wakifika nao watafurahi kwa hizi sheria zilizopita. Kidogo kama tungekufuatana sisi tukawa tuna zetu, wananchi wakawa na zao, tungeleta mvutano.